Partnerships.
Kenya's poultry sector is showing remarkable resilience despite a dip in broiler production. The latest KNBS 2025 National Agricultural Production Report shows broiler numbers dropped by 8.7%, but layers, indigenous chicken, guinea fowls and turkeys posted strong growth, with Kilifi and Kwale counties leading the surge. Levis Musumba tracked down a poultry farmer in the rural villages of Kilifi and filed this report.
It's another fresh morning in rural Kilifi as Neema Karem tides her poultry shelter, feeding and caring for her flock.
Lala njaa.
What started as a modest side hustle in 2025 with just 10,000 shillings has grown into a thriving mixed poultry enterprise.
Nilianza ufugaji wa kuku mwaka juzi na nikaanza kuchukua kuku 10. Kuku 10, 9 walikuwa wasichana na jogoo mmoja.
Today, Neema rears over 150 birds, a smart mix of improved kienyeji, pure indigenous kienyeji, guinea fowls, locally known as kanga, and ducks.
Kabla sijauza ilikuwa na mabata 22. Kanga ndo nilianza tu juzi, sasa niko na kanga watatu. Kama mimi vile navyofuga, nafuga tu kilocal, sifuge ile high standard. Naweza mpatia wisho alafu baadaye nikamwachia akaenda akatafuta tafuta akarudi.
Unlike traditional farmers who focus on one breed, Neema's diversified approach is paying off handsomely.
Jogoo huwa ni 1,000 na huu msichana huu mke huwa anauza 600. Kanga moja ni 2,500. Na huwezi chukua kanga moja, unachukua kanga wawili, mke na mme, ambayo itakuwa ni 5,000. Bata jogoo ni 1,500, mke aidha 1,000 ama 800. Ukitaka mdogo kabisa 600, kulingana na vile wanavyokula chakula chao.
Poultry farming remains one of the Kenya's most scalable agribusiness, driven by rising urban demand for both meat and eggs.
Changamoto za ufugaji wa kuku ni nyingi, nimesema mwanzo. Kuku akikosa chakula atatembea kwingi kabisa, na akitoka huku akirudi magonjwa mengi. Tatu, madawa kuyapata si rahisi, ndo hizo changamoto. Na sana sana maji. Hawa kuku huwa wanatumia maji kama binadamu. Kama mimi hao kuku 150 kwa siku ilikuwa napeana mitungi miwili ya maji. Kama hakuna maji yamekata, inabidi ukatafute maji. Kwa hivyo ni ujitoe. Wakati mwingine hawa kuku kama umewafungia wanataka nyasi, uende ukazunguke nyasi uwaletee.
Neema is not stopping on her own success. She now trains rural women in Kilifi on the benefit of mixed poultry farming, encouraging them to move away from single breed rearing to more profitable and diversified models. Levis Msumba, KTN.
Well, that's all from KTN Business Prime. I'm Nokip Kemboi. Good night.